Mateso, sio vita. Maisha ni kufurahi. Usipofurahi uongezee usiku, unazidi kusinyaa na kudumaa. Mwambie jirani yako, furahi katika Bwana leo. Amen. Wangapi wanakumbuka yale nilifundisha jana? Na leo asubuhi nilirudia rudia kidogo kuwatia hamasa akina mama. Unajua anguko la dunia lilitoka kwa mama. Nilikuwa nasoma hapa wakati nimekaa pale, nikawa natafakari. Nikasema, Mungu, kwa nini ulituletea matatizo haya? Matatizo yalianzia kwenye uzuri. Sikiliza, washa taa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Hapo ndio tatizo lilitokea. Mungu amempa mamlaka ya kutawala ndege na kuwapa majina, lakini hakuonekana anayefanana naye wala wa kumsaidia. Umesikia maneno hayo? Haleluya. Adamu, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu, sikiliza, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu, mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Hilo ndilo neno la Bwana. Wale wale wenye dini zao wamo. Haleluya. Unaona matatizo yalikoanzia? Umeona matatizo yalikoanzia? Mungu akasema hakuona wa kufanana naye wala kumsaidia. Kwenye kusaidia hapo ndiko matatizo yalikotokea, ndiko yalipoanzia. Ni kweli sio kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alifanywa, hakuumbwa. Alifanywa. Na ndio maana mwanaume alilala, ukatolewa ubavu, alafu akaufunika kwa nyama, akasema huyu ataitwa mwanamke. Ina maana mwanamke hajakamilika. Mmekamilika basi, haya. Mmekamilika. Na ndio maana mnadai 50 kwa 50. Haya, tutawapa kuanzia leo wakina mama wote ni 50 kwa 50. Mtafanana wanaume. Inawezekana? Haiwezekani. Fanya vyovyote ujifananishe na mwanaume, uwezi. Hata kama una akili darasani ulikuwa wa kwanza, umepata mali unamiliki, uwezi. Wanawake wengi wamefilisika, mali zao zimefilisika, mali za waume zao zimefilisika. Kwa nini? Kwa nini wakina mama wakiachiwa mali zinaisha? Mtu mmoja anisaidie. Kwa Mnaweza? Hamwezi? Hamwezi kwa sababu gani? Lazima wewe uwe tegemezi. Unahitaji msaada wa mwanaume, hata kama hana pesa nyingi, lakini awepo mwanaume ili akukamilishe. Katika udhaifu wenu mlio nao ndio unaotufanya sisi tukamilike, na ninyi ndio mnatukamilisha pamoja na udhaifu mlio nao. Tumeeleza tu. Bwana Yesu asifiwe. Bila mwanamke hakuna familia. Bila mwanamke hamna nini? Kwa sababu mwanaume hawezi kubeba mimba. Anaweza? Hawezi. Kwanza huo uchungu tu wenyewe wa leba ni kiganga, kwa sababu ilikuwa ni adhabu mlipewa. Mtazaa kwa nini? Kwa nini mzae kwa uchungu? Kwa sababu mlikosea. Na Adamu alipokosa nafasi yake kumsimamia mwanamke, ndio maana akapewa kazi ya kwenda kutafuta na kula kwa jasho. Wanaume wengi wanateseka kutafuta mali ili wawalishe wake zao, kwa sababu ni andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa Mungu ameahidi kwamba mtu asiwe peke yake, mwanamume asiwe peke yake, mwanamke asiwe peke yake. Na ndio maana mwanamke alikosa mtu wa kukaa naye, akaenda kujibaza kwa mti hata kwa lazima. Ni kweli sio kweli? Hapa hakuna mwanamke ambaye hana mwanaume hapa, hayupo. Mseme ukweli, hata kama mjaolewa, mnao? Mnao hamna? Mseme ukweli, tunataka tuwasaidie. Lazima utakuwa naye wa kukusuka nywele, ukupa hela za nywele, kucha, nguo. Wewe unazipataje? Lazima wewe na kazi. Wenye kazi hawana waume. Si upate kazi ukae peke yako. Lakini una kazi, lakini unamhitaji mwanaume. Ni kweli wa mama? Lazima uwe na mwanamume ili ukamilishwe. Kwa sababu bila baba huwezi kuwa na nguvu wala huwezi kuwa na kujiamini. Utajiona unapwaya pwaya. Wanawake wanakuja mbele hapa, anaomba, jamani, mimi nimeachwa, sina hata wa kunitongoza. Wanasemaga hapa mbele. Yaani anakuja hapa anaomba ili apate hata mtu wa kumsemesha barabarani. Usiposemeshwa wewe una nuksi. Na leo tutawaombea ambao hawasemeshwi. Tuwaombee wasemeshwe. Angalau hata upate mtu wa kukutana, mama vipi, umependeza, unajisikia kumbe na ile nzuri. Ile nuksi imeondoka, mkosi umeondoka. Haleluya. Haleluya. Hicho ni kibwagizo lakini. Haleluya. Ngoja niwaambie. Kwa nini tunaombea ndoa? Kwa nini tunaombea familia? Neno la Mungu linasema si vyema mtu huyu akae peke yake. Na cha pili, ukikaa na mwenzi wako lazima mpate watoto. Huwezi kulima shamba ambalo halina matunda. Tunataka kuona matunda, tukiwaombea mtapata watoto mzae. Mimi wengine hapa nawaita njoo ofisini. Hatujui hata waume zenu. Hatujui, mimi siwajui. Wanawaletaga mbele hapa, njoo ofisini nikuelekeze namna ya kupata mimba. Na wengine ukiwaambia wanapitiliza siku zao. Anasahau mume naye anakuwa amesafiri, akirudi anakuta siku zimepita. Anataka mtoto, kumbe hajajua majira ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinahitaji maarifa pia. Kukaa na mtu unahitaji maarifa, kukaa na mke unahitaji akili na namna ya uongozi na kumuongoza mke wako. Haleluya. Sasa leo tunaombea wale ambao mapepo yanawaambata usiku, wanavamiwa na roho chafu. Mimi hapa wamekuja kama watano jana tu, nikiwa nimelala naamka asubuhi najikuta alafu unakuja kanisani na Mtiso wa kipepo na wafukuza wanaume. Haleluya. Ni kweli sio kweli? Leo tufanye operation hii, tuwaombee hao mabinti wa mama wasemeshwe. Wasemeshwe. Ila sasa msisemeshwe na maana wengine watawapiga, wake wenye nani watawapiga. Eti ni kweli eti? Eti mama harusi wawasemeshe. Hii mkipigwa mimi simo na mama amefuga kucha huku. Mimi sigombelezei. Haleluya. Kanisa tunahitaji kupona. Ndoa zinahitaji kupona. Familia zinahitaji kupona. Kwa nini zipone? Bila kuwepo amani, bila kuwepo na utangamano, bila kuwepo na upendo, ina maana hakutakuwepo na maisha, na wala hakutakuwepo na kuambatana, wala hapata kuwepo na kuzaa watoto. Na wale watoto wakizaliwa watakuwa na single mother. Ni bora muishi pamoja, mwale wote pamoja, muwasomeshe pamoja, mchume pamoja, mle pamoja na mzeeshane pamoja, kama mimi ambavyo nimezeeshana na mama yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukidunda miaka 40 mpendwa, wewe umestaafu, yani wewe umeshafika kwenye kiwango fulani, unaweza ukawashauri vijana, kwa sababu tunajua masaibu ya ndoa, mapito ya ndoa, magumu tunayokutana nayo, na wanawake wengi wanalia. Kuna wanaume wengine ni vichaa, yeye hajui mwanamke, hajui familia, kazi yake ni kukimbia kimbia tu, anaparamia paramia, hachagui bamedi sawa, mvuta bangi mwenzake sawa. Unakuta sasa ndoa inavurugika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka tuwaombee na vijana watulie kwenye ndoa zao, wawaheshimu wake zao, wawainue wake zao, kile wanachofanya na wao wasapoti pia. Haleluya. Sio ukimsapoti unaanza kumfanya tena ndio nani punda wa dobi, kwamba mimi nisingekupa mtaji, usimtukane. Ni kweli umempa kwa sababu ni nyama ya nyama yako, mfupa wa mifupa yako, ni ubavu wako, ni sehemu ya maisha yako, is your partner. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye unatakiwa kumpenda ni mke wako. Haleluya. Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wanaume wengi hasa watu wa kanda ya ziwa na huku magharibi hawajui kupenda. Hawajui. Mwanamke anampenda kitandani basi. Mwanamke usimpende kwa sababu ya ngono. Mwanamke ni msaidizi wako, ni mzazi mwenzako, ni mwenzi wako, ni sehemu ya mwili wako, na ndio maana mnakuwa mwili mmoja. Mtazaa watoto watafanana na wewe baba au watafanana mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwaheshimu sana wake zetu, kwa sababu wake zetu wanatufanyia mambo mazuri. Wanawake wote wanafanya mambo mazuri. Amen. Sasa hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ya tabia zao, lakini kuna sehemu wanafanya vizuri zaidi kuliko mabaya wanayoyafanya. Na mabaya tunayasababisha sisi tunaposhindwa kukaa kwenye nafasi zetu. Wanaume wengi hawakai kwenye nafasi zao, kulinda nyumba, kulinda watoto, kulinda wake. Mwanamke anachohitaji ni security, ulinzi. Hakai kwa mwanaume kwa sababu anataka kula, anahitaji ulinzi basi. Nini? Ulinzi. Mwanamke akishapata mume, hata kama ni kimada, lakini anajulikana ana mtu, tayari anapata heshima mjini. Hakuna mtu anayemsemesha semesha ovyo, kwa sababu anajua ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wazungu waliamua ku pete basi. Hii pete inakutambulisha kwamba Hapa matumizi. Kuwapa nini? Hata kama ni kidogo, ili mradi uweze ku provide. Nyosha mikono, mpe mke wako, na mke wako aweze kufanya vizuri kulea watoto wako, kwa sababu una provide. Ukiona wanawake wanarukaruka ni kwa sababu hawapewi matumizi. Tunawapa kidogo. Mtu mmoja alikuwa anatuma message leo, akasema mimi ninakabidhiwa shilingi 5,000, tuna watoto watano, chai hapo hapo, chakula cha mchana hapo hapo, cha usiku hapo hapo. Baba anarudi amelewa, anauliza watoto, mmekula jioni? Hatujala baba. Anaanza kupiga mke wake, kisa ile 5,000 aliyotoa asubuhi. Tafuta hela usije ukafungwa, utafungwa. Na wanaume wengi wataenda jela au wataishia kufa mapema kwa sababu ya machozi wanayosababisha kwa wake zao. Hutakiwi kumliza mke wako. Mwanamke alizwi, hata kama ni hawala, usimlize, mpe haki yake. Usije ukasema naruhusu. Sasa yapo utayazuia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi mmelia na ndio mmesababisha hata waume zenu wafe mapema. Machozi yako Mungu anayajua na Mungu anayathamini na anayaona kabisa, msiba na kilio chako. Wanawake hamtaki, basi muendelee kulizwa. Ngoja niwaambie, aliyekosea alikuwa nani? Hawa. Lakini adhabu ilienda kwa nani? Kwa baba, kwa sababu baba hakusimama kwenye nafasi yake. Kwa nini hakumlinda Hawa mpaka akaenda kuongea na shetani? Alitakiwa amlinde. Sisi hatuwafatifati wala hatuwafuatilii, lakini tunawalinda kuhakikisha ninakupa kila unachokihitaji, kuanzia mavazi, chakula, urembo unaotaka na malazi yawe bora, na nijiweze mimi kukufeel, kuhakikisha na kufikisha kwenye intimacy, kwenye kilele. Wanawake huwa hawatosheki, lakini mwanaume lazima uwe vizuri ili umtosheleze mume wako, mke wako. Usipomshibisha chakula cha chumbani, ataenda kutafuta bodaboda. Umesikia kabisa baba. Mimi napenda watu wa namna ambao wako wazi. Usinungunike kwa sababu ya kutokushiba nyumbani. Msaidie mume wako, kwa sababu saikolojia mtu anakuwa ameathirika kwa sababu ya maisha. Wengine wanakuwa na madeni. Wanaume tuna madeni wapendwa. Yeah. Huyu anakudai, huyu anakudai, huyu anakudai. Zikija simu jioni hamna kitu. Ukipokea simu tatu za madeni. Haleluya, unakuwa kama paka aliyenyeshewa mvua. Wababa lazima tusimame kwenye nafasi zetu kuhakikisha wakina mama hawahangaiki. Kanisa, nazungumza na kanisa, tuhakikishe tunawatunza, tunawapa mahitaji yao ya kila siku. Sijui wananisikia au watanisikia, wasiponisikia shauri yao, lakini mimi nimesema. Sasa mimi nina experience, nisingeweza kumtunza mke wangu angeniacha. Kwa nini? Walikuwepo wenye fedha kuliko mimi na walikuwa wanamtaka, lakini niliwashinda kwa sababu ya upendo niliokuwa nao. Niliwazidi nguvu kwa sababu nilikuwa nampa anachotaka, hata kama ni kidogo. Nilivumilia anapotoka kazini amechelewa, sikumpiga. Nilijua ni kazi ya serikali. Anarudi kuja kusafiri Dar es Salaam, unatumia masaa 5 mpaka ufike nyumbani, inabidi uvumilie. Sikumdai mshahara wake, siujui mshahara wake mpaka amestaafu, sijui. Na hata amestaafu sijui Yangu nimlinde na yeye. Wanawake wanalindwa, wanawake lazima tuwalinde. Sio anapata pesa unaanza kuguguma, unaanza kusachi mpaka pochi yake uangalie pesa. Akiwa ameongwa utakuwa boya tu. Kaongwa alafu unazichukua hizo hela na umeongwa vile vile. Mwanaume gani unaanza kusachi pochi ya mke wako? Unasachi pochi ya mkeo. Si aibu? Kaongwa na unaenda kuzichukua. Utakuwa mwanaume wewe? Na utakuwa miongoni mwa wale walioongwa. Acha ubaradhuli. Mwanaume tulia, utafute pesa, tuliza akili, angalia familia yako. Ukishindwa kuilea ndoa yako itakushinda. Na ndio maana wanaume wanakufa mapema. Wanakufa mapema kwa sababu wao wanataka kujifanya vibenteni. Na anataka alelewe na mke. Mnyime hizo hela, usimpe. Eti unamsaidia, usimsaidie. Sio kwamba anawapiga jeuri, hapana. Mwanaume lazima asimame kwenye nafasi yake. Ulizompa zinatosha. We bana, sema kazini mimi nadaiwa mkopo wa bomo la chuo kikuu. Nilikuwa chuo kikuu naanza kukatwa. Sasa kufanyaje? Atafute pesa. Afanye nini? Wanaume tutafute pesa. Tusipotafuta pesa tutakuwa na ndoa na hatuwezi kujenga familia. Haleluya. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunakaa nyumba moja. Yule rafiki yangu alikuwa anafanya kazi serikalini, mimi nilikuwa najitegemea. Wote tukapata wachumba, mimi nikampata mama yenu, naye akampata mwenzie waliokuwa wanasoma wote shule moja Bwiro. Haleluya. Sasa yule baba, sasa sijajua nini kilichomkorofisha. Pesa anazo, lakini alishindwa namna ya kumuelewa mke wake. Wakapata mtoto, ni mtu msomi. Sheria iko hivi, kama wewe hujalipa mahali kule, mwanaume wa huko kwao akitoa mahali anamchukua mtoto. Yule jamaa akaenda yule mtoto wa kiume, wanafanana, na akapewa jina la kule Ukuliani. Jamaa akaanza kuugua mpaka alikufa. Alikufa kwa sababu aliona kama ametendewa vibaya, hakwenda kule kulipa mahali. Ukizaa mtoto lazima umlipie, sio nazaa tu eti unaenda kuchukua tu. Unalipa mahali ili athibitike kwamba ni mwanao. Mtoto analelewa ujombani, alafu unaenda kuchukua. Piga panga. Piga, chukua panga kabisa. Fukuza kabisa, mjinga mkubwa. Umekuwa ng'ombe. Haleluya. Mtoto lazima alelewe na baba yake. Mtoto lazima atunzwe na baba yake, sio mama. Mtoto alelewi ujombani. Mtoto analelewa nyumbani. Anajifunza mazingira ya nyumba ya baba yake. Anajifunza tabia za baba yake, sio tabia za mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa rafiki yangu akakosa mtoto kwa sababu na yeye mama yake alipomzaa kumwambia baba yake ni nani. Kijana alipokuwa amekuwa amepata kazi, aliniaga akasema ninaenda kumtafuta baba. Akamwambia baba yako yuko Tanga. Yule kijana kwa sababu alikuwa na fedha akaenda Tanga kwenda kumtafuta baba yake, kumbe hata jina alilompa sio. Kijana akaunganisha, nimenyang'anywa mtoto na mimi sina baba, mama kanidanganya. Alishakufa bado mdogo, mimi nilikuwa namzidi miaka 2, lakini amekufa bado mdogo, na amekuja kufia ukweni sebuleni. Alikuwa analala sebuleni, mtu alikuwa na majumba matatu, lakini amekufa bila kitu, kwa sababu alikosa familia, alikosa msaidizi wa kumsaidia mawazo, wa kumjenga wakati anahitaji. Wakina mama mtusaidie, sisi tuko dhaifu sana, tuko Kama hujui namna ya kutunza, acha kuoa. Kama hujui kutunza mkeo, acha kufanyaje? Na cha pili, ni lazima umjali mama mkwe wako na baba mkwe. Wale ni wazazi wako tayari, kwa sababu huyu kahamia kwenye ukoo wako, lazima uiangalie ile familia ya upande wa pili. Kuwatia hamasa akina mama. Unajua anguko la dunia lilitoka kwa mama. Nilikuwa nasoma hapa wakati nimekaa pale, nikawa natafakari. Nikasema, Mungu, kwa nini ulituletea matatizo haya? Matatizo yalianzia kwenye uzuri. Sikiliza, washa taa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Hapo ndio tatizo lilitokea. Mungu amempa mamlaka ya kutawala ndege na kuwapa majina, lakini hakuonekana anayefanana naye wala wa kumsaidia. Umesikia maneno hayo? Haleluya. Adamu, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu, sikiliza, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu, mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Hilo ndilo neno la Bwana. Wale wale kwenye dini zao wamo. Haleluya. Unaona matatizo yalikoanzia? Umeona matatizo yalikoanzia? Mungu akasema hakuona wa kufanana naye wala kumsaidia. Kwenye kusaidia hapo ndiko matatizo yalikotokea, ndiko yalipoanzia. Ni kweli sio kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alifanywa, hakuumbwa. Alifanywa. Na ndio maana mwanaume alilala, ukatolewa ubavu, alafu akaufunika kwa nyama, akasema huyu ataitwa mwanamke. Ina maana mwanamke hajakamilika. Mmekamilika basi, haya, mmekamilika. Na ndio maana mnadai 50 kwa 50. Haya, tutawapa kuanzia leo wakina mama wote ni 50 kwa 50, mtafanana wanaume.
Na mwanamke anamhitaji mwanaume. Ni kweli sisi tunawahitaji sana, kwa sababu nyinyi ni wasaidizi wazuri, mnatusaidia na mnatupa faraja, lakini hamwezi kukaa peke yenu. Mnaweza? Hamwezi? Hamwezi. Kwa sababu gani? Lazima wewe uwe tegemezi. Unahitaji msaada wa mwanaume, hata kama hana pesa nyingi, lakini awepo mwanaume ili akukamilishe. Katika udhaifu wenu mlio nao ndio unaotufanya sisi tukamilike, na ninyi ndio mnatukamilisha pamoja na udhaifu mlio nao. Pigieni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bila mwanamke hakuna familia. Bila mwanamke hamna nini? Kwa sababu mwanaume hawezi kubeba mimba. Anaweza? Hawezi. Kwanza huo uchungu tu wenyewe wa leba ni kigaga, kwa sababu ilikuwa ni adhabu mlipewa. Mtazaa kwa nini? Kwa nini mzae kwa uchungu? Kwa sababu mlikosea. Na Adamu alipokosa nafasi yake kumsimamia mwanamke, ndio maana akapewa kazi ya kwenda kutafuta na kula kwa jasho. Wanaume wengi wanateseka kutafuta mali ili wawalishe wake zao, kwa sababu ni andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa Mungu ameahidi kwamba mtu asiwe peke yake, mwanamume asiwe peke yake, mwanamke asiwe peke yake. Na ndio maana mwanamke akikosa mtu wa kukaa naye ataenda kujibanza kwa mti hata kwa lazima. Bustani ya Edeni ulipompa baba yetu Adamu mke anaitwa Eva, na ukasema si vema mtu huyu awe peke yake. Na ulipompa mke wakazaa watoto, wakaanza maisha. Pamoja na anguko lililotokea, bado Mungu ulimvalisha uchi wake, uliwavika ngozi baada ya kumchinja mnyama ili kuondoa ile hali ya utupu waliokuwa nayo. Walipopoteza utukufu, ulirudisha utukufu wako, na hatimaye ukamleta Yesu wa pili, Adamu wa pili, ambaye amekuja kutuzaa mara ya pili ili tuzaliwe kuwa wana katika ufalme wa Mungu, tuweze kuishi katika utukufu wa Mungu. Jioni ya leo ninasema na kila roho ambayo imekuwa ikiwaambata na kuwashambulia watoto wako wa kike na wa kiume, na kuwachukulia nyota zao, na kuwaibia vibali vyao, na kuwafanya wanajishike, kwa jina la Yesu, mahali popote ambako majini yanajificha au yanakuja kuwaingilia kinyume na maumbile, kinyume na kawaida ya binadamu, kwa jina la Yesu, pepo hilo la majini ya mahaba linalochafua ndoa, linalochafua familia na linasababisha magomvi, kutokuelewana, kukataana, kuchukiana na wakati mwingine kuharibika, na watu wanazalisha mapooza na vitu wanavyovifanya havikamiliki, haviishi, havitimishi malengo yao kwa sababu ya hayo maroho. Toka kwa jina la Yesu. Kila mahali ambako pepo mchafu anaingia na anapata nafasi ya kuingia kwenye mwili, nataka uombe wewe ambaye unavamiwa, anza kukataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hayo mapepo, kataa majinamizi, kataa roho chafu, kataa majini mahaba, marine spirit ambayo yanawaingilia na hata wakati mwingine yanakula mayai ya uzazi kwa jina la Yesu, yanakula mbegu za kiume kwa jina la Yesu. Lakini wakienda kwa wanawake wengine wanafanya kwa sababu ya marine spirit. Toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu! Waachie hao watoto, waachie hao wanawake, waachie hao Huko na malaya, wanaohangaika huko na makahaba, toka kwa jina la Yesu, tunawarudisha. Rudisha, rudisha, rudisha baba, rudisha, rudisha baba walioacha ndoa zao, rudisha baba walioacha familia zao, tunawarudisha kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyeandama maisha yake mtu huyu aachie, tunaita fire, fire, moto, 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 iteketeze mapepo, iteketeze majini yanayoharibu ndoa, yanayoharibu mahusiano. Choma kwa jina la Yesu. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, maana mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi zisifanye kazi kwenye maisha yako. Roho za kukataliwa zikuachie. Pepo anayekuvaa ukaonekana kama mwanaume na Bali cha kumaliza mwaka kwa maombi ya familia na ndoa. Tumeombea watoto wetu, tumeombea kazi, tumeombea biashara, tumeombea uchumi. Ninaweka siku hizi mbele zilizobaki mikononi mwako Baba, ulinde na kuyanyosha mapito yetu, tukafanikiwe katika malengo, mipango tuliyonayo kwa ajili ya mwaka huu unaoisha. Na tunataka kuona utukufu wako mwingi kwenye maisha yetu. Yale yaliyokuwa yamekwama uyakwamue. Wale waliokuwa wamepotea Bwana uwarudishe. Wale waliokuwa wamebomolewa Bwana uwajenge. Wale waliokuwa wameachwa sasa wakubalike, warudiwe, wapendeke. Wale waliokuwa wameachwa Bwana wakumbukwe. Wale waliokuwa wamesahauliwa wakumbukwe, na waume zao na ndugu zao na marafiki zao. Baba, urafiki na upendano ukadumu, na ulituagiza swala la upendo. Baba, ninaomba upendo utawale kuanzia sasa kwenye ndoa, kwenye familia na hata kwenye jamii tunayokaa, ili utukufu wako Mungu uonekane kwenye maisha yetu. Kuanzia sasa, kila roho ambayo ilikuwa inachafua hali ya hewa kwenye ndoa, kwenye familia, ishindwe kwa jina la Yesu. Maana umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Adui asipate nafasi ya kutushinda. Shindwa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu likatukuzwe na Mungu Baba akainuliwe na utukufu wake ukawe mwingi juu ya maisha yetu. Pokea. Amina. Basi Mungu awabariki.